Naftali Luzeli, mwanaume aliyempiga mkewe Vallery Masibo huko Eldoret, amekanusha mashtaka baada ya kufikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000.
Mwandishi wetu Loise Wangui amemtembelea Vallery Masibo katika nyumba ya shangazi yake anapoendelea kuugua, na hii hapa sasa taarifa yake.
Mshukiwa Naftali Luzeli alikanusha mashtaka ya kumpiga na kumjeruhi mkewe. Hapa hakimu mkuu Charles Obulutsa alimwachilia kwa dhamana ya shilingi 300,000 huku kesi ikitarajiwa kusikizwa tarehe 20 mwezi huu. Hayo yakijiri, tunakutana na mkewe Vallery Masibo anayeendelea kupata nafuu. Anatuarifu mumewe alimpiga kwa madai ya kwamba alikuwa ametumia shilingi 500 ambazo zilikuwa kodi ya nyumba.
Me. And he started being brutal at 6:30. He beat me up with a cooking stick to the mwiko, and he stepped me down with his feet. He beat me with his shoes. He poured water onto me, cold water. I could not even look at him because I didn't believe that is the man I loved.
Anasema mumewe alimpiga kwa kipindi cha saa 2 kabla ya majirani kuchukua hatua ya kuwapigia polisi simu na kumwokoa.
The first time he started being brutal to me, and he apologized, and I decided to give him the second chance. The second time again, he repeated himself. The third time he did it the same thing again unto me. Fourth time, so this one was so brutal.
Wawili hawa wamekuwa pamoja kwa miezi 5 tu, ila sasa ndoa imeingia doa. Loise Wangui, NTV, Eldoret.